Asifiwe. Naitwa Baraka. Mimi nilikuja hapa nadhani ya week sasa, sio kuja ibadani, lakini kichwa kilikuwa kinaniuma. Kichwa kilianza tu baada ya nilikuwa nafanya process za visa, nataka kwenda China. Kichwa kikaanza kuniuma. Nikasema leo kwanza nimekuja, kulikuwa kuna upinzani sana. On the way tu nakuja kuna ajali kama mbili hivi. Yaani nilikuwa na gari, huwezi kuamini gari mimi nimeishia Mwenge, nimepanda bodaboda. Nikasema leo sikubali, lazima nifike kwenye ibada. Na kweli nimefika na bodaboda, nimefika hapa ibada imeshaanza. Lakini kichwa kilikuwa kinaniuma sana hapa mbele. Lakini prophet alivyokuwa anaendelea kuomba, kichwa kile alivyosema kila kitu kitaisha leo. Na kweli kichwa kimeacha kiajabu. Maana mimi nilikuwa natembea kabisa na dawa, ukinisearch kwenye bag yangu nina zile Gofen. Kichwa kinaniuma, lakini kimeacha ghafla, nimepona kabisa.
Possible or not possible? Hallelujah. Possible or not possible? Say possible.
Possible.
Anataka kwenda China, kichwa kinauma. Anatembea na dawa. Ndani ya possibility moja, hauhitaji mkono. The word of God is very powerful, sharper than two-edged sword, piercing even dividing spirit and soul. Bwana apewe sifa. Imewezekana, haijawezekana?
Inawezekana.
Ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamivu yao. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Kimekwisha kichwa. Akiume na China unakwenda na kubariki.
Akiumi kabisa kabisa kabisa. Amen.
Utaanza kutembea China
Amen.
Amen.
kama unakwenda Morogoro.
Amen.
Kasafiri China. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi watamani kusafiri? Pale Mbezi ni kwenda. Umesikia? Ukienda pale Mbezi usafiri unaenda. Wanaosafiri begi waga navuta hivi au unaweka kwa mbele au pembeni hapa. Pale airport Bwana apewe sifa. Au wanasafiri. Natamka neema ya kusafiri kuanzia leo. Pokea upako wa kusafiri kwa jina la Yesu. Haleluya. Mpe microphone.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema, nimesumbuliwa na ganzi kadiri ya miaka 13. Lakini leo baba wakati anasema inawezekana, yani nikaona mwili wote unafanya kunitetemeka. Yaani ganzi imeisha kabisa, yani hata kunyoosha mikono hivi nilikuwa siwezi kabisa. Alafu jana baba alisema Jumapili kila Jumatano tuwe tunafunga. Jana nimeamka nikaa nimefunga, lakini nilipofika saa 3 asubuhi nikaona niko linawaka moto. Nikasema hiki nini? Ibilisi anataka kujiinua, nikaingia kwenye maombi nikaomba, lakini bado. Lakini leo nilivyoingia hapa ibadani, koo haliniumi tena, yani niko vizuri kabisa.
Ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja, ngoja. Ganzi miaka mingapi?
13.
Wefiki ganzi miaka 10 na Bwana apewe sifa. Inapotea kwenye possibility ya siku hii. Hivi usingepiga Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unahitaji neno moja tu, possibilities. Possibilities.
Amen.
Ganzi imepotea.
Sina kabisa baba, yani sina kabisa, yani sina.
Hamna tena.
Niko vizuri.
Inua hivi.
Yani nilikuwa siwezi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka analia, anainua mpaka mikono. Possibilities. Inawezekana. Inawezekana.
Amen.
Hiyo kansa, hiyo pressure iliyokuambia inawezekana kupona. Inawezekana. Kama haiwezekani basi Yesu hayupo. Amen.
Amen.
Ila kama yupo inawezekana. Palipo Yesu yote yanawezekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ongera mwanangu. Karibu dada.
Naitwa Silvia. Nilikuja kutoka mkoani, nilikuja kwa ndugu yangu. Nilivyokuja kwa ndugu yangu, kuna shida tu ilitokea ni za kifamilia. Sasa nilinenewa maneno mabaya sana, yani kama niliona kama nimelaaniwa hivi. Yalinisumbua sana. Nikawa nimeenda kwa ndugu yangu mwingine, ndugu yangu mwingine akaniambia twende kanisani. Lazima ili kitu itoke. Kwa hiyo nilipofika tu hapa na kuanza kukubali kwamba inawezekana. Mara tu yule ndugu yangu ambaye alinenea maneno mabaya akanipigia simu.
Simu sikupokea. Nilikuwa nipo busy na maombi, baadaye nikaona message ikaniuliza uko wapi mwanangu? Kwa hiyo kwa upande wangu najua kabisa Mungu amefanya kazi kwa jambo ambalo lilikuwa linanisumbua.
Ngoja, ngoja. Nyangu mwanangu. Huyu mtu alikukataa kulaani.
Alinilaani, yani maneno magumu, yani kiasi kwamba yani mimi niliona kabisa nimelaaniwa. Yani na yule mtu ni mzazi wangu, mama yangu mimi alifariki, yani yeye ndo amechukua jukumu kama mama. Alinilea mtoto wangu toka mdogo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo maneno alioninenea kiukweli ni laana. Kwa hiyo ilinisumbua hadi nilipata pressure. Yani nilisumbuka sana, lakini ndugu yangu akaniambia usiende mkoani bila kwenda kanisani. Kwa hiyo nimefika hapa, nilipofika hapa mchungaji alivyosema tu inawezekana, na mimi nikaamua kumwambia kwamba inawezekana, nilikubali. Nikashangaa simu na kitu sio cha kawaida, yule ananunaga miezi 4 ndo tunaelewana. Lakini leo
Ngoja, ngoja. Yaani mtu aliyekutamkia maneno niliposema imewezekana, amekupigia simu kwamba mwanangu.
amenipigia simu, kwa kuwa nilikuwa kwenye maombi sikuweza kupokea simu. Nilipokuwa nachukua simu mtoto anataka kuchezea chezea pale ili nimtulize atulie. Nikaona tena message imeniuliza uko wapi mwanangu? Ina maana naamini kwamba kule alikokuwa yeye alikuwa anaumia.
Haleluya. Haleluya. Inawezekana aliyekushikilia akakuachia. Kama tuko hapa kanisani, aliyekuwa amesema nimekulaani anasema mwanangu uko wapi? Yule mwanamume aliyekukimbia atasema mke wangu uko wapi? Yule aliyekuwa akutaka anasema sasa nakutaka. Inawezekana. Na natangaza sasa hivi, yule ambaye hajakulipa fedha yako akupigie simu sasa hivi, sema dada uko wapi? Aseme uko wapi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Inawezekana.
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 Madeni yako wiki hii yakalipwe yote, inawezekana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Mimi kwa jina naitwa Yusufu. Mimi nilikuja wiki iliyopita ile Alhamisi. Mimi nasumbuliwa na tumbo. Nilipokuja nilikuwa najisikia maumivu sana. Lakini tulivyoanza kufanya ibada nikaja baadaye yakazidi maumivu yakazidi, nikasema au nitoke tu nje nikajisikilizie kwanza. Kitu kinaniambia toka kwenye ibada unaumia mbona? Lakini nikasema acha tu nijikaze hapa hapa. Acha tu nijikaze hapa hapa. Maumivu yanaendelea lakini maombi yanaendelea hivyo hivyo. Mwisho wa siku baadaye nikajisikia naanza kusikia kama tumbo linacheza cheza linacheza cheza, mwisho wa siku nasikia maumivu yametoweka.
Imewezekana, haijawezekana?
Imewezekana.
Amesumbuliwa tumbo kwa muda mrefu. Shetani anamwambia toka nje. Anasema no, najitia nguvu, najitia nguvu. Imewezekana, haijawezekana?
Imewezekana.
Maumivu yapo tena, hayapo? Unayo tena?
Siasikii.
Mimi nilikuwa naumwa na mgongo wote, kiuno chote kinaniuma, lakini sasa hivi sisikii tena, najisikia nguvu. Bwana Yesu amenitia nguvu.
Yaani mgongo unauma na tumbo inauma.
Mgongo ulikuwa unaniuma, kiuno chote kilikuwa kinaniuma. Kila siku nalalamika, namwambia mume wangu kiuno kinaniuma, lakini nilivyokanyaga hapa leo, Mungu amenitia nguvu, sisikii tena.
Kwa hiyo sasa hivi hakiumi tena. Inama tusikie, tuone.
Sikisikii tena kabisa.
Inama hivi tuone. Inuka. Luka hivi. Sikia. Anasema anamwambia mume wake kiuno kinaniuma siku zote. Lakini kwa ibada moja ya possibilities historia inabadilika. Nasema na wewe historia yako inabadilika in Jesus name.
Kwa jina naitwa Lameki Andrea. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kiuno kwa muda mrefu, ila kwa sasa nimepona, ni mzima kabisa.
Sasa umepona.
Ndio.
Kwa muda gani kimekusumbua kiuno?
Muda mrefu sana tangia kipindi nipo shule ya msingi.
Toka kwa shule ya msingi. Sasa hivi hakiumi tena. Hivi na hivi tuone.
Niko mzima kabisa.
Unaweza kupiga push up. Push up unaweza kupiga. Piga tuone push up. Push up unaweza kupiga. Piga push up. Amenitendea mema. Yo Yesu amenitendea mema. Mema.
Mema sana.
Wewe fikiri mtu toka primary anauma nini? Kiuno.
Ibada moja ya possibilities. Ni ibada moja nini? Ya possibilities. Imebadilisha historia ya miaka kadhaa ya kiuno.
Amen.
Bwana apewe sifa. Neno moja la possibility linaweza kubadilisha maisha yako yote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Tumetamka possibilities. It is over.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Karibu mama.
Tuambie nini kimetokea baada ya maombi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Helen Moshi. Jana nilipotoka kazini jioni nilikuwa naumwa na jino sana. Nilikuwa nimepitia hospitali kwa ajili ya kuling'oa, lakini moyo ulikuwa unaenda mbio, alafu nilikuwa kama na asidi. Nilipopimwa mimi sinaga pressure kabisa, nikaambiwa na pressure 159/90. Nikashtuka. Nisa akaniambia nenda kwa daktari afu urudi tena. Lakini sikurudi kutokana na ile hofu. Sasa leo asubuhi daktari aliniambia nirudi kwa ajili ya kung'oa jino. Nimeamka nikawa natapika sana, natapika afu nasikia kizunguzungu, maana alinipa dawa ya maumivu. Nikaenda hospitali nikapima pressure nikakuta 164/90. Daktari akaniambia huwezi kurudi, ngoja kwanza nikupe dawa. Akanipa dawa moja kumeza, nyingine nikaweka chini ya ulimi. Nimerudi kupima nikakuta 158/87, lakini nasikia kizunguzungu nikitembea sioni. Sasa daktari akaniambia ukapumzika, kuna roho inaniambia nenda kanisani Tabata. Kwa hiyo nikawa nimekuja hapa, kitendo cha kuingia hapa, huyo akawa anasema leo ni ibada ya possible. Yaani tufanye mambo yawezekane. Nikachukua ile neno na baba alipoingia, alipoanza kuomba nikasema sitaki tena pressure, maana hata kusimama nilikuwa najilazimisha. Sasa anatuambia tunyanyue mikono, nikasikia ubaridi. Kwa hiyo sasa hivi nina nguvu, nasikia nguvu na naamini pressure hamna tena.
Ngoja. Ulikuwa unasikia huwezi kusimama na kizunguzungu. Baada ya kusema possibilities ukasikia baridi.
Ubaridi.
Pressure imeondoka.
Sikii tena kizunguzungu.
Kweli?
Amina.
Kweli. Simama hivi mguu mmoja hapo. Ile mema. It is over. Amesikia ubaridi, imekwisha.
Na jino limepona, sisikii maumivu tena kwenye jino, maana aliniambia nikaling'oe afu ni la juu.
Na jino.
Ndio.
Na jino aliumi tena.
Aliumi tena. Aliumi.
Imewezekana. Jino aliumi tena.
Imewezekana. Aliumi tena.
Nami naachilia possibility wale waliotoa meno yakaote in Jesus name. Hallelujah. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kusema ukweli. Nilikuja hapa Alhamisi ya kwanza, hii naona ni ya pili kuja mahali hapa. Basi nilivyokuja hapa nilishindwa kukaa ndani. Nilienda kukaa nje kule kwenye magari. Wakawa wananiuliza, wewe mbona umetoka nje? Nikamwambia siwezi kukaa ndani. Kwa pressure nilionayo, yani moyo unapokimbia siwezi. Kaambia basi kaa hapo msubiri mtumishi akiingia atakuingiza ndani. Nikamwambia asante. Alipoingia mtumishi nikaingia ndani. Lakini nikawa najikaza, lakini moyo bado unadunda mpaka jasho linanitoka. Nikasema Mungu wangu, hebu Yesu nisaidie, nimekukimbilia wewe. Maana nimeenda hospitali imeshindikana. Sasa nimekukimbilia wewe Baba, nikomboe, niokoe na huyu mwovu shetani asinivae. Na nilishampinga, sitaki kupigana na shetani, mimi napambana na Yesu. Yesu aliyonileta duniani ndiye atakayeniponya. Nikakaa nikavumilia. Mtumishi alivyoanza maombi, sikujua hata pressure ilikopitia. Wamepiga vyombo mpaka amemaliza.
Say yes.
Wamepiga vyombo mpaka amemaliza, mpaka tumemaliza ibada mimi nikiwa huru. Baba akatuita tukaja mbele, nikajisikia niko fresh, yani mwili wangu una nguvu. Sasa nilivyokuja leo, shetani alivyokuwa wa ajabu, akakamata visigino. Visigino kila nikikanyaga kama kinataka kupasuka. Nikasema kwani hiki nini? Mbona vinyayo vinauma hivi, vina nini? Au nimetembea mno? Lakini mbona kutembea kwangu ni kwa siku zote? Lakini mbona visigino vinauma kama vinataka kutoboka? Mdogo wangu akaniambia, dada, jikaze. Hizi ni nguvu za shetani. Sasa twende huko, atapigwa tu na akatatoka. Nimesimama pale, jasho tunaomba, jasho linanitoka kama maji. Nasimama naona miguu inakataa, nakaa. Nikikaa kidogo naona hata shetani atanizidi nguvu, nanyanyuka tena. Nasimama sasa hivi miguu yangu imepona, haiumi tena visigino. Jamani, namtukuza Jehova aliyo hai. Amenipambania kwa jina la Yesu. Namshukuru sana Mungu. Ameniona mimi sina mtoto, sina kunisaidia, sina mtu. Hata nikiumwa usiku hakuna mtu wa kunisaidia. Lakini Mwenyezi Mungu Yesu aliyonileta duniani ndiye anayezidi kunitetea na anazidi kunipigania mpaka leo hii nipo. Mimi nimepambana na maajali, kila aina ya ajali inanikuta mimi.
Kila aina ajali mpaka nimeng'olewa meno kwa ajili ya ajali. Hii ajali ilinikuta Riverside. Gari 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 kwa gari ziligongana uso kwa uso, sisi tukaingia kwenye mtaro, haya meno yakabaki. Mguu ukapasuka, nikapelekwa Muhimbili, sikupelekwa Mwananyamala, nikapelekwa Muhimbili nikaenda nikashonwa. Lakini Mungu anayemtetea kila anayemlilia kila siku, nikasema Mungu, hukunipa uzao, lakini naomba usitoe roho yangu mapema. Nataka unipokee na uniweke kifuani kwako, unikumbatie. Na leo ndivyo anavyozidi kunikumbatia Mungu.
Haleluya.
Namtukuza sana Jehova.
Bwana apewe sifa. Nisikilize. Inawezekana au haiwezekani?
Inawezekana.
290 pressure imepotea. Daktari amesema mimi nimechoka hii pressure. Sijawahi kuielewa hii. Hata sijui kama mashine inasoma hivyo. Amen. 200 ngapi? 90.
Dawa hazifanyi kazi.
Lakini
Yaani kila nikimeza dawa ananiambia hii dawa hii haiendani na wewe, tunakubadilishia. Wananibadilishia. Ninameza lakini moyo uko pale pale unadunda. Yaani kama unataka kutoka. Mpaka nikawa najiuliza kwani hii ni pressure aina gani? Au wenzangu na nyewe mko hivyo? Akasema aka sisi hatuko kama wewe. Wewe mama dawa unameza hata uponi. Sasa hii ni pressure gani isiyoshuka? Nikamwambia mimi sijui.
Bwana apewe sifa.
Akaniambia basi wewe una mapepo. Nikamwambia mimi sijawahi kuwa na pepo. Akasema sasa ameshakuingia tayari.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Mwambie kwa possibilities. Possibilities. Kwa hiyo mama kisigino sasa hivi anaruka, anakimbia.
Hamna, hamna, hamna kabisa.
Haleluya. Punga mkono namna hii. Punga tena. Sema possibilities. Possibilities.
Possibilities.
Kama ibada moja ya possibility inashusha pressure 290 inakaa sawa, ishindwe kushusha umaskini wako kakaa chini. Possibilities.